Mchezaji, mchezo wa kesho kutwa
Si mchezo rahisi kama ambavyo na imani watu wengi wanaanza kuuona mchezo rahisi kutokana na matokeo ya mechi ya kwanza. Sio mchezo rahisi na imani, kwa sababu naamini kwamba Burundi nao wanatarajia kitu kutoka katika uwanja huu. Kama tunavyofahamu wachezaji wao wengi ni professional. Kwa hiyo viwanja kama hivi ambavyo vinatoa nafasi kwa mchezaji kucheza vinakuwa ni vizuri sana kwa wachezaji professional, kwa sababu inakuwa si kiwanja ambacho wachezaji wako karibu. Kwa hiyo wengi naamini kwamba wanatarajia kwamba kutumia kiwanja hichi kutokana na ukubwa wake kuweza kutengeneza mazingira ya kupata ushindi. Kwa hiyo si mchezo rahisi kama ambavyo watu wengi wanaweza kuwa wanadhania, kwa sababu tumedraw mechi ya kwanza.
katika uwanja wa ugenini Burundi mlitoka sare. Sasa mmekuja nyumbani, maandalizi ambayo mmeyafanya, mnafikiri yanatosha kabisa nyinyi kupata ushindi?
Maandalizi ndio kwanza tumeanza leo, kwa sababu tumesafiri, tumefika jana. Tumefika jana, kwa hiyo tukashindwa kufanya maandalizi. Nafikiri maandalizi yameanza leo, tutafanya leo na kesho. Na imani mwalimu atakuwa ameona mapungufu ya timu ya Burundi na atayafanyia kazi haraka iwezekanavyo katika hizi siku mbili. Kwa hiyo nadhani maandalizi yatakuwa mazuri na kumfanya mchezaji aweze kuwa na nguvu ya kutosha kuweza kutumika siku ya Jumapili. Walimu wanafahamu.
Kubwa la kuambia Watanzania.
Naweza kusema kwamba hii ni timu ya taifa na inamgusa moja kwa moja kila aliyekuwa Mtanzania. Waje kutusupport kwa sababu ushindi wa timu haina maana kwamba ni wachezaji pamoja na makocha peke yake, bali ni kwa kila Mtanzania anakuwa ameshinda mechi. Kwa hiyo waje watusupport tushinde pamoja.
Turudi Ubelgiji kidogo.
Belgium.
Hongera, umeanza vizuri. Msimu uliopita haukuwa mbaya kwako kwenye kuwania kiatu sasa cha ufungaji bora. Kwako iko vipi? Maandalizi yako vipi? Unafikiri unaweza?
Maandalizi ni yale yale kama ya msimu uliopita na kasi ni ile ile. Kwa hiyo mimi nina uhakika kwamba moto utaendelea.
Watanzania wanataka kuona ukinyakua kiatu, unawaahidi nini?
Inshallah bwana, unajua mambo siku zote unamwomba Mwenyezi Mungu, unajiandaa, unafanya mazoezi kama ambavyo wanasema unatakiwa ufanye jitihada, umuombe Mwenyezi Mungu. Yanayobakia ni yeye mwenyewe ndo anayeamua. Kwa hiyo mimi nafanya hivyo, nafanya jitihada, namuomba Mwenyezi Mungu, yanayobakia ni Mungu mwenyewe ndo anayeamua.